Ambapo maoni mengi yameweza kutolewa kupitia mitandao tofauti tofauti.
Ya kijamii.
Labda swali lilikuwa ni hivi, mtazamaji, je, unadhani ni kweli kuwa wanaume hawatosheki na mke mmoja? Je, umefika wakati ambapo ni kweli kwamba wanaume kamwe hawatosheki na mke mmoja?
Kulingana na takwimu hapo inaonekana ndio 58 la 42. Ipo shida. Ipo tundu ndani ya mtungi.
Mkala, wewe ndo
Naam.
Wewe ndo mwanamume.
mwanamume hapa.
Yaani kumbe mmeweka hili swali kusudi ni mimi.
Wewe sasa ndo wakilishi hapa. Hebu tueleze.
Wajua kuna mmoja ameniuliza swali asubuhi. Akaniambia, Mkala, peleleza tu. Ushawahi kusikia mwanamume amempa ujauzito mwanamke mwenye akili taahira? Lakini ushawahi kusikia mwanamke amepeana ujauzito kwa mume mwenye akili taahira? Alitokea hiyo, sio? Lakini mume hata chizi anaweza tembea naye.
Maana pia akili yake si nzuri.
Basi. Na ndio kuna siku hapa nilikuja nikawaambia mwanamume ndio mwenye kuhitaji msaada mkubwa zaidi katika mahusiano kuliko mwanamke. Licha ya kwamba yeye ndio hicho kichwa. Unanipata? Yeye ndio hicho kichwa. Lakini huku kuangalia shoto, kulia, nyuma, mbele kama ataweza, ni hii shingo ndio inayomsaidia. Na ndio nyinyi wanawake. Kwa hivyo wanaume wengi kweli wamepotea, na ni kwa sababu hawataki kujidhibiti. Hizi hisia zipo. Hata kuna Bi Mswafari, kuna kitu pia niliwahi kusema hapa, akakiruka. Akakipinga kweli kweli. Lakini nilisema kuhusiana na mbegu za mwanamume zinavyotengezwa na mke mbegu zake zinavyotengezwa. Lakini kwa sababu nyinyi ni wanawake, mwataka kuzungumzia wanaume ambao sio nyinyi. Kwa hivyo hamtaelewa, si ndio? Mimi siwezi kuwazungumzia nyinyi sababu nyinyi ni wanawake. Nyinyi wanawake wenyewe mna hisia zenu, mnajielewa vizuri kuliko mimi. Kwa hivyo siwezi nikazungumza kitu ambacho ni cha kike. Kwa hivyo mwanamume kulingana na yale maumbile yake, mbegu zake za uzazi zinatengezwa karibia kila sekunde. Kwa hivyo ngoja, kwa hivyo kwa hisia zake za kutaka kutoa zile mbegu ziko juu zaidi kuliko za mwanamke.
Mimi ninasema
Mwanamke akijamiana na mwanamume ni mwepesi. Hata unaweza kusikia wengine wakisema mimi nikishapata kama hivi, mradi ni tosha yangu, naweza nikaishi mwezi mzima, miezi mitatu, hata asiponigusa kwangu sawa. Lakini mwanamume hutamsikia hata mmoja akisema kitu kama hicho. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya maumbile yetu na hisia zetu ziko tofauti. Sasa mwanamume tunahitajika sisi tujifundishe kujikataza. Ile hamu ndio iko juu inatatiza, lakini jifundishe kujikataza na ukubali ya kwamba huyu hana tofauti na huyu. Tabia zao, desturi zao ndio tofauti. Lakini mwanamke kama mwanamke mwingine.
Bi Msafwari.
Lakini na mimi Mkala naye pia leo ananishangaza. Kwani hizo mbegu kwenu ndio ziliongezeka tofauti na wale wazee walikuweko? Ni tabia tu mmegeuza zikawa mbaya.
Ndio hapa mwisho nilipomaliza.
Tabia ndio hizo.
Nikasema tujidhibiti,
Wacha nikwambie Bi Mswafari, kuna wengine
Tabia
tujidhibiti.
wanasema hata ukisema hayo ya zamani, kuna wengine hapa wanasema kanze tangu mababu zetu mwanamume alikuwa ana mke zaidi ya mmoja.
ndio tabia ndio ziligeuka.
Hata Solomoni mwenyewe kwenye Biblia alikuwa na 300. Kwa hivyo ni maumbile yetu, kubali yawe tosha.
Okay. Sasa ndo hapo narudi katika hizo mbegu, nasema kwamba hata zikitengezwa namna gani, kisha kama uko na mke wako unakuridhika, tumeona pale kuna 42 ambapo wako sawa. Kwa hivyo haimaanishi kwamba zikitengezwa hata mmekuwa kama ni za mashini uwe kwamba hutaweza na mke wako, utaweza pia kutosheka na mke. Kile mimi hapa nakiangalia ni katika mwangalio wangu, kwa kweli wamama wengine wanakuwa na tabia ngumu manyumbani ili kuwasababisha mwanamume kutoka. Kuna wanaume wengine hawataki, lakini wamesababishwa na mwanamke.
Ndio hiyo.
Na sababu ni ipi? Sababu ni ile kwamba waweza kuamka tu mwanamke amenunua, amuuliza mke wangu una nini leo? Sina neno. Mbona umekaa hivyo? Hata sina kitu. Huna kitu, lakini hakuna tabasamu. Sasa huyu bwana atakuangalia akikuona kwamba wasema huna neno, waonekana kama mgonjwa, kila ukiulizwa huna neno. Huyu bwana usema sasa ni mke gani huyu? Na ukienda nje ukiangalia unakuta kwamba hawa waume kanze hawatongozi, bali hawa wanaume wanatongozwa. Na mama mnaonisikiza nyumbani, eleweni kwamba hawa mabwana zenu hawatongozi, bali wanatongozwa. Inanimaanisha kwamba ukiwa hapo nyumbani, ikiwa una mwanamume, tabasamu mpenzi unayenitazama.
Hata kama mmekosana.
Kutabasamu kwa mwanamke si kwamba kama umekosana naye ndio kwamba hutatabasamu. Watakana mwanamke wewe ukuwe ni kama rose katika yule mume. Huyu bwana akija nyumbani, hata kama mmetoka kazini pamoja, lakini akukute wewe uko na uchangamfu fulani, lakini akikukuta umeshikilia kama vile ulivyoshikilia tama hivyo, hata kuelewa hata kuelewa wewe ni wa aina gani. Na hata ukafanya vipi, kisha katika yale makaribisho ya mke kwa mume yawe tofauti. Na ndio zile sauti zangu huwa nasema Sauti iwe waongea na mume wako kama mgonjwa. Haimaanishi ukiongea kama mgonjwa kwa mume wako ukinyenyekea we ni mtumwa. Si mtumwa, lakini ukinyenyekea ina mvutio fulani katika mume. Sasa nikuchukulie kwamba we mke ndio umeolewa, hata bwana akija na pesa kama ni shilingi, kama kwa mfano ni 2000 akikupa, hakuna siku asema asante, maana unasema si ni jukumu lake.
Unajua Bi
Mwambie
Mkala, mimi
Mswafari,
asante.
nasema nataka kuuliza Mkala.
ngoja kidogo tu nisije nikasahau.
Nitasahau.
Mimi pia nitasahau.
Haya.
Ah, sawa.
Sawa. Unajua, yani mwanamke ukiolewa, yule mwanamume sikudanganyi, wewe mwanamke aliyekuoa, wewe number 1 ndio mwanamke aliyekupenda. Iwapo mwanamume atahusika na uhusiano wa nje, kuna kitu alichokifata hakipo kwako, kimempelekea akakifata kule, lakini si kwamba hakupendi.
Sasa Mkala,
Basi
Unanielewa?
nilikuwa naja hapo hapo.
itakuwa ni kuruka kila
Yani
Sasa
mahali.
akaletewa wale wanawake wawili tena, aletewe huyu mpango wake wa kando na aletewe mkewe, na aulizwe sasa yupi unayempenda, atamchukua mkewe. Ndio maana unasikia watu wengi, usitembee na mume wa mtu, unajipotezea muda. Kwa sababu mume wa mtu atabaki mume wa mtu. Yule mwanamke aliyemuoa yule huwa ndio aliyompenda zaidi.
Ndio hiyo wake.
Ngoja nikuulize, huyo mwanamke ambao umemuoa unasema kuna kitu unakosa ndio maana unaenda huko. Lakini unajua kwamba mwanadamu si kamili.
Vile vitu Bi Mswafari alikuwa anavielezea vile.
Kwa hivyo utakuwa ukienda ukirukaruka, manake kwa ule mwingine pia kuna vitu vingine
Rekebishika.
hutawahi kuwa 100%.
hutavipenda.
Lakini huwezi kuishi kwa dhiki milele.
Hauwezi. Hauwezi.
Basi utakuwa ukiruka kila mahali.
Sasa hataruka kila mahali. Anaweza kukutoka na akapata mke mwingine na akawa mzuri na mwenye kumuelewa, akaelewana vizuri na akaishi vizuri na atakusahau.
Tena ni rahisi.
Akawa perfect kila
Tena ni
Na
kitu
rahisi sana.
atakusahau, si perfect.
Atakuwa tu ametoka kwa sababu wewe hukuwa vizuri ndani ya nyumba, na pale pale ndio mimba inapotokezea, pale pale ndio utakuta kwamba alizaa nje, na ni kitu kidogo tu kilisababisha. Kwa nini useme kwamba utachoka kutabasamu na mume wako?
Unajua Lulu,
Wacha nikuulize swali. Mimi nataka kuuliza, ngoja ni basi niulize
Akuchokeshea nini wewe mume?
ngoja uulize ukanza, sija kasahau.
swali. Maana yake sasa Bi Mswafari ashasema ni ile yale makaribisho ya mwanaume ndani ya nyumba.
Makaribisho sana.
Sasa huyu mwanamume na yeye hana speed governor. Yaani hajui kwamba mimi amenioa akaniweka ndani ya nyumba akanilipia mahari kwamba ni lazima akae na hakikisha kwamba nimetunzika poa. Tena kwanza akirudi akisema kwamba ni kulingana na sema nini? Kwamba yani ni kwamba mimi niko na upungufu fulani. Sasa si unieleze. Uniambie baby, angalia leo asubuhi umetengeneza chai ilikuwa imezidi sukari.
ABC.
Ama uniambie baby, jamani nywele zako leo nenda saluni. Ukishinda ukinipatia pesa za kwenda saluni mara mbili mara tatu, mimi si mjinga, nitajua kwamba kuna makosa. Lakini ikiwa nyinyi kama wanaume mtasema oh, huu Kanze leo ameninunia na huu kesho ameninunia Kanze na kesho kutwa ameninunia, ndo haja yangu ya kwenda kwa Lulu Hassan, basi naye naona tutapatana hapa.
Mimi Mkala, tatizo lenu nini unajua?
Unajua sikiza.
Mnaona kwamba wanawake ni kama malaika.
Hapana.
Mnaona wanawake ni kama malaika, hawana makosa yoyote.
Sasa ndio sasa wewe ushasema ni mke, sasa mimi mume nasema. Ndio?
Azungumza.
Basi. Kitu ni maana ni hisia ya kike. Sasa kuna hisia ya kiume. Unanipata? Mwanamume ana kujivuna kwake. Unajua, ana ufalme wake, ana usimba wake ambao anajihisi ya kwamba yuko nao. Kiasi ya kuwa wewe ukimshambulia usiuondoe huu. Hakikisha bado utamfanya ajihisi yeye ndo mfalme wako. Ndio maana utasikia wanawake wengine wanaita waume zao dadi, kitu ambacho kidogo wengine hawakitaki. Unaona?
Ufuati.
Lakini kuna wanaume wengine wakiitwa dadi na wake zao, unaona mabichwa yao yamefura. Sasa wewe kile kitu ambacho mimi nitaambia wanawake, najua wana hii haya maumbile ya kuwa wanapenda kuteta, wanapenda kununa isivyojulikana, lakini unaponuna na kuteta, lakini jirudishe katika hali ya mapenzi, ikiwezekana siku ile kwa ile. Unaona, kuliko leo nije jioni umenuna, asubuhi tukiamka umenuna, niende zangu nikirudi umenuna. Sasa mimi katika maumbile yangu pia mimi nataka watu wa kuchekesha na watu wa kufurahi. Kwa hivyo kuna watu nitajumuika nao na tutacheka, na ndio wengine unaona wanaketi mabaa, mtu anakunywa anarudi usiku, akiingia ndani ya shiti hata kukugusa hataki. Maana za kukugusa ukateta pia.
Tangu nani mkali?
Anaingia taratibu, asubuhi pia anafuata zake. Sasa lazima tubadilike.
Tangu lini mapenzi yakafanywa timetable? Yalikuwa wapi haya?
Haina timetable.
Mapenzi hufanywa timetable.
Haina timetable.
Yakapangwa leo makoroni, kesho mpojo.
Haina timetable.
Hakuna kitu kama hicho. Lakini wa sasa utakuta kwamba bwana apangiwa, tuwapanga timetable. Jumatatu mapenzi na timetable.
Mpaka Jumapili, mpaka Jumapili.
Kumbe wanangu hamjui mahaba.
Mpaka Jumapili.
Mapenzi na timetable.
Ile ataka dafrau.
Mwanishangaza, mwafukuza waume na hizo timetable zenu.
Ataka dafrau ile.
Mapenzi mahaba ni kila siku, kila wakati, mpaka watoto wa kushangaa.
Likizuka ndipo, likizuka ndipo. Hivyo basi ndo tunakwenda vizuri.
Sasa
Kweli tena.
mbona mmenyamaza?
Mwanzo hivi ukiteta mwanamke vile ukishapayuka mle nyumbani, ukimaliza hakikisha unaleta kirutubishi kitamu cha kuwa angalau mambo yanakuwa yale mazuri, alafu ndo mnalala sasa.
Sasa. Haya.
Wacha tusikize, kuna simu.
Haya.
Haya, inaonekana imekatika.
Ukisema mwanamke sijui analeta nini na mwanamume analeta nini?
Kirutubisho.
Wajua sasa ndo maana wajua kuna kitu mnashindana nacho, kuna kitu mnashindana nacho, lakini
Kweli?
Hapo sasa.
ni kitu rahisi sana. Kweli tena. Yaani katika umbile wanaume wako wale ambao wamefunzwa na likawaingia, na utawaona ni wepesi sana wa kubembeleza. Ai siri, leo uko smart, unapendeza, napenda kutabasamu, si ndio? Utapata kuna wanaume lakini ukimpeleleza vizuri ni vitu amejifundisha kwa muda mrefu sana.
Hiyo ni 5%.
Alafu kuna ule mwanamume kwao hata babake hakumuona akimuita mamake sweetie. Alimuona babake akimuita mamake John. Unanielewa? Amelelewa katika hayo mazingira. Leo ghafla bin vu aanze kuita maswiti sweetie, anaona kambe sivyo ndivyo. Hutamsikia akitamka, hataweza kumuita jina lake. Kwa hivyo anahitaji mafunzo. Wewe kwenu ulikaa babako akimuita mamako sweetie vizuri, mazingira yako yalipendeza, ukajipata kujifunza, si ndio? Sasa huyu lifundishe lidude halipo kama mbele lipo, lakini ndio lako hili. Unajua? Yaani katika uhusiano Lulu, ngoja kanze, ngoja oh.
Aha. Kidogo nikukatiza, tuna simu. Acha tuchukue simu. Itezaisha. Hello? Hello?
Hello.
Habari ya leo?
Nzuri.
Tueleze jina lako na tupe mchango wako kwa mada ya leo.
Na mimi naitwa Helen.
Karibu.
Niko Kibera. Mimi mume wangu ninamshughulikia kila kitu. Simkosei, lakini kutembea anatembea nje. Sasa nashindwa, atosheki na mimi, simkoseangi, sijaimkosea, nashindwa mbona anatembea nje.
Asante sana Helen.
Haya.
Hapo ndipo nilikuwa nasema wengine ni
Okay.
Hanuniwi.
Wengine ni mkondo wafuata maji.
Unajua pia waweza kwenda olewa
Wengine ni mkondo mpaka uchunguze. Ndio pale tunawaambia unapoolewa angalia
mlango unaokwenda.
background ya mume, ametoka wapi, wakoje kule kwao.
Hilo lipo.
Ikiwa yule babake alikuwa na wake wanne watano na baba akawa na watatu, hawa pia wanaigiza mambo kama, manake ni mkondo. Sasa ukikuta kama ni mkondo, wewe kama mama unajielewa, utamwambia mume wako asiingie katika ule mkondo. Lakini wengi wanaume unaweza kukuta kwamba okay, mwanamume ameelewa, anampenda, hizo bebi zenu mnazozisema, utasikia hii ni zawadi yangu nilipewa na Mungu. Siku ya harusi anavyozungumza, zawadi nilipewa na Mungu. Lakini hii zawadi ubadilikia wapi? Yenyewe mwapewa na Mungu, tena zawadi ikabadilika. Wengine ni maji afuata mkondo. Na kuna kitu kingine wanaume wanapenda kubuni.
Bi Msafwari.
Ndio unakuta paka vile Mkala amesema hawa wenye kupungukiwa na akili watatiwa mimba wanapenda kubuni. Anataka kujua huyu ambaye yuko hivi nikitembea naye yukoje, huyu ambaye ni mlemavu nikitembea naye yukoje. Wanaume hupenda kubuni. Kwa hivyo nataka kukwambia mama ulioko hapa nyumbani, uliopata bahati ya kuitwa mke wa mwanamume anapokwenda kuoa, huyo ndio mwanamke mrembo kushinda wale wote ambaye mwanamume ameona.
Kidogo.
Hata akienda wapi, marejeo ni nyumbani.
Haya, tupokee simu nyingine. Halo,
Mrembo kushinda wale wote ambaye mwanamume ameona. Hata akienda wapi.
Hello?
Halo.
tunazungumza na nani?
Unazungumza na Kukwati Kinyi kutoka Kidogoro.
Na muupi mchango wako?
Mimi nina mchango wangu kwa Bi Safari. Bi Safari, mimi naona we ni mzee kama mimi. Mimi niko na miaka 60 hivyo na moja. Je, hao wasichana ni tabia yao inafanya hao wanaume wao wanatembea nje ama? Kwa sababu mimi nikiona hawa wasichana makaribisho ya mume zao si mzuri. Hao waume zao wakija nyumbani, hao wanawapatia vitu na miguu, hao wanajifanya ni hata hao wametosha.
Wajuaji.
Safari tu waelezee vizuri njia gani wanaweza kulinda nao waume zao.
Haya.
Labda nikuulize swali kidogo ameenda.
Ashakata.
Nilikuwa nataka nijue yeye anamkaribishaje mume wake.
Lakini hivi alivyozungumzia, umesema sema mimi yeye ni mzee kama mimi. Nafikiri ameangalia katika ile maongezi yangu akajua kwamba tulikuwa tuwakaribisha vipi. Utamkaribisha vipi? Maana nataka kukwambia kuna hata lile kosa anapofanya utafikiria huyu ni mume wangu amenikosea, lakini aliacha wanawake wote akanichagua mimi. Bila shaka mimi nilikuwa ni mrembo kuwashinda wale wote. Sasa najipatia moyo mwenyewe najipatia moyo. Lakini sasa wanawake sasa hawana ule utulivu, kila mtu ni mjuaji, kila mke ni mume. Sasa ikiwa watu watakuwa ni waume wawili ndani ya nyumba, nyumba haitaketika.
Alafu
Lazima mwingine ajiteremshe.
wacha niseme hivi. Yaani wajua waweza kuketi hivi na mkeo. Ukamwambia mke wangu sipendelei kwamba nikija hapa nimebeba mifuko nimetoka supermarket alafu unipokei. Ama unipokei mifuko alafu unaibwaga pale, mtoto anakuja anafungua, anatizama kuna juisi zake anachukua anaanza kumimina.
Kama kuna sukari ameikata inamwaika, yani vile vitu hujali hata kama viligharimu pesa. Lakini unamwona mwanamke anakuwa na uzito wa kubadilika kesho yake, ile mifuko ikija aipokelee. Lakini ni kambe ndani ya nafsi yake anaona sasa hii mifuko yani leo amejana alisema leo amekuja na mifuko. Kwa hivyo kusudi anitizame kama nitampokea ama sitampokea.
Ama sitampokea.
Basi leo siipokei, nitaipokea wiki ijayo.
Waona sasa.
Unaona sasa unaharibu. Kwa sababu wewe jinyenyekeze, si amekulaumu.
Wewe ndio wa kupokea hata ufunguo wa gari pia ni wewe wa kupokea.
Si amekulaumu. Amekulaumu ya kwamba
Akiingia unampokea mme wako. Angalia yule anavyoniangalia kama ambaye ananionea, sio anionea huruma.
amekulaumu ya kwamba hili ni kosa lako. Wewe lirekebishe.
Ni wewe uko na haki ya kumpokea bwana anapoingia. Ni gazeti wampokea. Kila alichokuletea wampokea.
Gazeti lile unalipokea lile gazeti.
Umetoka Citizen tena bado utampokea.
Na kupokea waenda wao.
Wanapokea na
Waingia ndani ya nyumba. Wewe waingia ndani ya nyumba.
si ndio makaribisho? Nyumba yako.
Na utapita hapo hapo jikoni.
Nyumba yako. Hapana bwana, nyumba ni yako. Ndio nikakwambia mwanamume kama chizi. Ushanielewa? Kama chizi, maana kama mwenda wazimu anampa ujauzito. Ndio nikakwambia yani, mbona hulioni kwa mwanamke?
Basi kuanzia leo nyinyi si vichwa.
Ni vichwa hivyo hivyo.
Ni kwa sababu gani?
Ndio maana kichwa chapokewa na shingo.
Hapana. Sasa ni kichwa wewe ukikontroli. Sasa jifundishe kukikontroli hichi kichwa.
Sasa
Jifundishe. Hilo tu.
Peke yake.
Hapo tu ndo njia rahisi ambayo wanawake wengi wanaipoteza. Hichi kichwa ndio kichwa kweli, lakini mwenye kukidhibiti hichi kichwa ni wewe, si mtu mwingine.
Ni wewe.
Hichi kichwa kikitani hivi left ni wewe, kikiangalia juu ni wewe, hichi kichwa ni wewe.
Kuna lingine mama. Ni wewe.
Kwa hivyo shingo ndo ina nguvu zaidi kuliko hichi kichwa.
Kikiwa hakijachanwa nywele ni wewe utakayeulizwa. Mbona hichi kichwa hakijachanwa?
Sasa mbona mnapakimbia? Mbona mnapakimbia hapo?
Kabisa.
Wajua ndio jambo la ajabu hilo. Ama kuna swali lingine Kanze? Maana una maswali wewe.
Kuna wajua Mkala, acha nikwambie.
Nisikize.
Ukweli ni kwamba yani tukubaliane jamani, watu huwa wakishikana kwa pamoja, huwa wameshikana kwa sababu wanapendana. Na
Majembe.
kila mtu ana jukumu la kumtunza na kumenzi mwenzake. Unaona? Sasa ikiwa wewe utakuwa wanilaumu mimi kwa kukosa kufanya jambo fulani na huniambii, hunielekezi ili niweze kubadilisha, kwamba ya nini solution yako kama jibu lako ni kwamba wewe utoke uende kwa mtu mwingine, basi itakuwa ni sawa pia mimi kama unitoshelezi nitoke niende kwa mtu mwingine.
Sasa kutosheleza kwa huyo bwana, kukutosheleza wewe ni wewe mwenyewe ukuwe na imani. Maana unajua watu mkutia na imani.
Ndio nasema kama mimi
Wewe unapoongea kwa ule unyenyekevu ama utakapomkaribisha bwana kama umempatia smile, huyu bwana pia naye ataona huyu mtu amenipatia smile. Lakini kama utaulizwa kwani una nini? Sina neno, sina kitu.
Wajua Bi Mswafari kidogo, ile simu iliyotoka Kibera kidogo nakumbuka Bi Mswafari anasema kwamba maji hufuata mkondo.
Alafu
Kwa hivyo tuangalie background.
Kabisa.
Tukiangalia background Bi Mswafari, hakuna mtu ataolewa.
Background. Lakini atakana uiangalie.
Maana sio wote wako sawa.
Sasa okay, hakuna atakayeolewa, lakini angalia ujue background ya mume wako iko namna gani. Huwezi kujiendea tu, lazima uangalie age, uangalie beauty, uangalie character, uangalie education, alafu uangalie nini family background.
Beauty pia.
Wajua nafikiria Lulu kuna mahali labda hatujapashika.
Kabisa
Hii background uiangalie ndio uamue niko ndani ama niko nje.
uijue ikoje.
Unaiangalia ndio uielewe, ndio ujue huyu nitadili naye vipi.
Ikoje ndio ujue.
Unaona? Hicho ndio kitu cha msingi.
Lakini sasa ukisema kama hutaiangalia utaenda tu hivi hivi, hujui huyu mtu anaabudu kuku anaabudu nini, mpaka uelewe waingia wapi.
Alafu wajua kitu kingine Bi Mswafari, nadhani wanaume pia tumezungumza sana wanawake, lakini wanaume pia tujifundishe kuwabembeleza watoto wa kike.
nataka kusomea moja ukiwa malizia.
Wajua? Yaani
Kusomea moja, ukiwa uendelea.
Sasa
Unajua kuna ndio unajua kuna wanaume wengine huwa yani ni kufuru na wengine ni makusudi. Mtu anakuambia wanawake ni chakula kwa wanaume. Hata hiyo biriani angalia imepotea tena. Hata hiyo biriani ukila kila siku lazima ubadilishe ukatafute kiboma.
Mchicha akatafute kiboma.
hizi zote ni hulka na mtu mwenyewe nafsi yake amejifundisha hiyo hivyo. Uelewa? Yaani ni kama vile mimi nikiwa nasema mimi chakula changu ni kuku peke yake. Nimejiamulia. Unielewa? Nikisema mimi chakula changu ni sukuma peke yake, nimejiamulia. Lakini nikisema leo nitabalance nile vyakula tofauti tofauti, ni mimi. Sasa huyu amejiamulia, sizungumzie wanaume, aseme yeye ndio hawezi kula biriani peke yake, anakula chapati.
Katika kumalizia mwelekezi asema
Utakuta wanawake wengi hata bwana ataenda kazini hajui alivaa nguo gani.
Kitu
Na huyu mwanamke ndo atakana ajue mume wangu atavaa shati hili, atavaa soksi hii, atavaa trouser ya kumachina zile zake atakazoshinda nazo. Sasa utakuta kwamba hata huna habari bwana alienda vipi kazini. Sasa kama huna habari bwana alienda vipi,
malizia Mkala.
mimi kumalizia nilikuwa nataka kusema tu wanaume tujifundishe kubembeleza wanawake, tujifundishe kuwashukuru.
utamjuaje kama alienda na furaha ama hakwenda na furaha? Kweli.
Na ukivaa vizuri, ukija ukionana na Kanze akwambie shati yako impendeza, mwambie mke wangu ndio
Asante.
Haleluya.
aliyenivalisha.
Haleluya.
Impigwa pasi kang'ara, mwambie ni mke wangu aliyofanya hii kazi. Unanielewa? Lakini sio waambie umpendeza, wamwambia give me a hug.
Unamnini kabisa.
Haya. Wacha tuangalie, alafu tulikuwa tumeuliza swali tuone watu wamesema nini tukiwa katika hali ya kumalizia malizia. Tulikuwa tumeuliza je, wanaume basi ni kwamba hawatosheki na mke mmoja? Na imekwenda ndio 58 la 42 haijabadilika. Inaonekana hapa kidogo watu wamesikiza tunasema nini. Ndani imebaki ile ile.
Lakini
Kwa
Mebakia pale pale.
kila mtu ashauri moyo wake.
hivyo mwanamume abembeleze. Kila mtu atakapojishirikisha kwa mambo yote ashauri moyo wake. Akiwa utotoka nje umsumbue mke wako, shauri moyo wako, lakini ukumbuke
Kabla ya kutenda.
Kabisa.
kwamba Mungu juu mbinguni anakuona. Usiku mwema.
Na mke anapotabasamu mume nayo na utabasamu pia. Si mke atabasamu peke yake na mwanamume anune, wote watabasamu.
Haya.
Hiyo wiki ijayo nitaisemea kitu.